Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mafanikio haya ya msanii Harmonize Konde Boy kwenye upande wa subscribers. Bwana Harmonize kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuvunja rekodi. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza kuhusiana na Harmonize wiki iliyopita kwamba alifikisha jumla ya views bilioni 1.3 huko YouTube, yani kupitia ukurasa wake wa YouTube ukijumlisha video zote views wake katika channel yake hiyo ya YouTube, basi moja kwa moja utapata jumla ya views bilioni 1.3, ambayo hiyo pia ni watazamaji wengi sana na ni moja kati ya milestone ambazo Harmonize alikuwa amezifikisha. Lakini ukiachana na hiyo issue ya Harmonize kufikisha views bilioni 1.3, vile vile ni kwamba Konde siku ya leo bwana amefikisha jumla ya subscribers milioni 5. Umeona bwana Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa YouTube leo amefikisha rasmi jumla ya subscribers milioni 5, na hii ni moja kati ya milestone kubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Ukizungumzia wasanii ambao wenye subscribers wengi hapa Tanzania, basi wako watatu tu, ambapo hapo tutaanza, moja atakuwa ni Diamond Platnumz ambaye yeye Diamond ana jumla ya subscribers milioni 9 na laki 8. Umeona bwana huyo ni Diamond Platnumz ana jumla ya subscribers milioni 9 na laki 8. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Rayvanny, ambapo yeye Rayvanny ana jumla ya subscribers milioni 5 na laki 5. Kwa hiyo Rayvanny amemzidi Harmonize kwa subscribers laki 5. Wakati Harmonize yeye leo ndo amefikisha subscribers milioni 5, Rayvanny ana jumla ya subscribers milioni 5 na laki 5. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Rayvanny amemzidi subscribers Harmonize wakati Harmonize yeye ndo alitangulia kutambulishwa na record label hiyo ya WCB kabla ya Rayvanny. Bwana, sababu ni kwamba Harmonize aliwahi sana kutoka na Diamond ndiye mbabe wa YouTube, na ukifanya collab na Diamond basi na wewe pia unapata subscribers wengi na views wengi, na ndio maana hata Jux alikuwa na views 44,000, alikuwa na subscribers 44,000, lakini alipofanya tu ngoma ya kwanza kabisa ile Sugua na Diamond, siku hiyo hiyo akafikisha subscribers laki. Sasa hivi ana zaidi ya mamilioni ya subscribers kutokana na kwamba amekuwa akifanya makolabo mengi na Diamond. So Rayvanny, ukizungumzia wasanii ambao wana kolabo nyingi zaidi na Diamond, basi Rayvanny ndiye anaongoza. Ana nyimbo nyingi sana na Diamond. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ambayo imefanya Rayvanny ampige gepu Harmonize katika upande wa subscribers, kwa sababu Harmonize alishachomoka mapema sana pale WCB. Kwa hiyo kolabo ambazo amefanya na Diamond sio nyingi kama Rayvanny. So nadhani hiyo point utakuwa umeielewa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.